Mimi naiomba serikali, Zuchu na Diamond kwanza wakataze haya masuala ya kiki, wanatumalizia mabando.
Unasema?
Naiomba serikali, Diamond na Zuchu wanashusha uchumi wa sisi washabiki wake yani. Kama ni kuachana waachane kweli, tujue kabisa kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Sio kama umenielewa hapo? Yaani hawa watu ni mastaa wakubwa ambao wanaweza wakafilisi watu wakawatajirisha. Sasa tena watu wanaingiza tena mabando, tuanze tena kusoma story, kwa nini ukaposti mimba ya Zuchu na nini, kwa nini Diamond kaposti mimba ya Zuchu. Watu kwenye vichwa vyetu kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Ndio mpaka yule jamaa anoigiza Sharobaro yule anataka kumchukua Zuchu. Sio kama umenielewa hapo?
Ndiyo, nimemuona anatamba eti.
Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niwaambieni wa Tanzania, katika klabu au katika yani brand ya WCB aliyoinua sana ni Zuchu baada ya kuingia WCB. Kawampa mafanikio makubwa Diamond Platnumz, kwanza ya kimapenzi, alafu pia na juu kwa kuwa WCB ilikuwa ishakufa. Diamond kaimba kachoka, wote ishakufa. Baada ya kuingia Zuchu ikafanyeje? Ndio Diamond akasema hapa nioe. Sasa Diamond ampendi Zuchu. Kwa hiyo anaona huyu mwamba siwezi kumwacha. Lazima Diamond akubali kusaini ili awe na mafanikio. Kwa hiyo ndio maana kwanza akawa kwanza kuposti zile mimba.
Kwa hiyo bwana, ile waliosema wameachana ile ilikuwa ni kiki tena, sio kweli mara baada ya leo.
Watu au hii mijitu mistaa itabiriki kwa kuwa lazima utafute ustaa kwa njia nyingi.
Inakera.
Inakera, itabiriki. Mimi najiuliza, wewe unaweza ukawa mjamzito ukamwacha mwanaume kweli yani? Zuchu ana mimba mpaka yani mimba imekuwa kama kakitambi. Halafu tena umwache kweli? Watu wanatafuta hela kwa njia nyingi. Kwa kuwa sasa hivi kiki zinaingiza hela kuliko nyimbo. Yaani kiki moja tu ya Diamond akifanye kibuma tu ika trend kwa Diamond na ustaa wake sio chini ya bilioni 2-3 zinaingia. Hii ya mimba hii ukiangalia ambao wameziingiza sio chini ya bilioni 2. Hawa watu hawa. Kwa hiyo naiomba serikali iwapige chini, iwaambie waache, wanatufilisi sisi. Sasa hivi mimi nimeingiza bando sasa hivi, yani sasa hivi tayari yani mawifi tunaingia, tunatoka hapa kwenye mawifi. Zuchu kwa nini, kwa nini, kwa nini wanaposti mimba nini na nini? Ndio maana nasemaje, kuna rais mmoja sitaki kumtaja jina, aishasema Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu, unachokifanya wanakukubali. Na maisha ya wasanii sasa hivi bila kutukanwa uwezi kutoka, ukisifiwa utoki. Ndio maana Diamond alishawahi kusema mtu anayenisifia mimi simpendi, huyu hafai katika ramani ya maisha. Yaani inabidi ufanye kitu kwenye comment utukanwe, mpumbavu, una akili, shoga. Na hapo wewe na Diamond mnapendana.
Sasa Baba Robert, mimi nataka nijue hii mimba ya Zuchu itakuja pengine, yani mtoto wake atazaliwa mara ngapi? Kwa sababu hii sio mara ya, hii itakuwa kama mara ya tatu wanasema amejifungua. Lakini tunaona cha ajabu leo ameposti akiwa hajajifungua, ambapo tayari taarifa zilishasambaa kwamba amejifungua. Ina maana mpaka ajifungue itakuwa ishatoka taarifa ngapi?
Nataka niwapeni taarifa Tanzania. Naanza kidogo alafu nakuja kwako. Mtu akitaka kugombea ubunge anaanza mapema kuwapa watu sijui nini hela, anajifanya nini, baada ya miaka 5 ili agombee nini ubunge akishajulikana. Nataka mnielewe, hii mimba ya Zuchu na Diamond, mimba wanaibrand mapema. Unajua maana kubrand? Ili mtoto akizaliwa awe tayari aitikise kama mtoto wa Wema alivyofanyaje, alivyotikisa. Unajua kwa nini mtoto wa Wema alitikisa? Kwa kuwa Wema alikuwa brand yake ilikuwa ni mgumba maisha yake yote. Alivyokuja kuzaa ndo akaitingisha nchi. Kwa hiyo Diamond na Zuchu wana brand mimba mapema kwamba mtoto akizaliwa ile pupu aingize mahela. Kwa hiyo ndio maana wanaibrand ili watu wafuatilie Zuchu ana mimba, Zuchu ana mimba, mara wameachana, mara warudiana. Kwa hiyo mimba wanaibrand ili mtoto akizaliwa aingize hela kwamba mtoto wa Zuchu, Zuchu kazaa, wanambrandi. Hapo sasa ndo wamenielewa Watanzania. Wanabrandi mimba mapema. Mimi hebu jiulize, Zuchu kaposti akiwa na mimba kwenye akaunti yake na Diamond kaposti, maana yake ni nini kama sio kubrand? Mara wameachana, Zuchu ameshika eti mimba, mara juzi amesema akajifungua. Kwenda kujifungua, sisi tunamuona Diamond ana maua, anaenda kumpelekea shemeji yake maua, ni mke wa nani? Wa Kamomo. Watu wakajua ni mtoto wa Zuchu. Uongo, wana brand mimba ya Zuchu. Yaani mimba ya Zuchu ilivyobrandiwa, watu wanasubiria siku Zuchu akijifungua ili washindane na mtoto wa Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa mgumba yule. Wema Sepetu alikuwa tasa, ndio maana watu wanajiuliza huyu kwa nini kazaa? Zuchu hawezi akawa brand, mimba yake haiwezi kuwa brand kwa kuwa Zuchu ni mzima, sio tasa, anazaa.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wanaibrand mapema. Kwa hiyo wanachokifanya tumalizia mabando hao watu. Hao ni mastaa.
Sasa kwa wale ambao walikuwa washashangilia, washafurahi kuona Zuchu na Diamond wameachana, ina maana furaha yao ndio imetoweka tena.
Imekufa kabisa, lazima ife. Kwa kuwa Diamond Platnumz ni mwanaume ambao watu wengi wanapenda awe single, wanawake, ili kila mtu aende pale apate jina. Yaani kila mwanamke yoyote duniani yoyote anatamani awe na Diamond. So anampenda ili amwachie jina. Kwa kuwa Diamond akikubusu, yani wewe ni star na umaskini umeaga. Yaani akikubusu tu mwa, alafu akakuposti. Mwa, mfano tunaanza na Rita. Kila mtu anamjua. Rita yeye kamposti sasa hivi ni tajiri kwa ajili ya umaarufu aliopewa. Tunakuja wakina Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto asingekuwa tajiri, Diamond kamtia mimba, Zuchu kaenda kwa nani, Hamisa Mobetto kaenda kwenye vyombo vya habari, Diamond kanipa ile miaka kama 6 iliyopita. Hamisa Mobetto kawa star. Angalia nani wote ambao Diamond anakuwa nao. Lazima wawe. Kwa hiyo Diamond sasa akiwa na Zuchu ndo akafungwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz wengi wanawake wanatamani watembee naye ili watoke na umaskini. So anawapa hela. Akikupa, unajua wanawake sasa hivi wengi wanafanya biashara. Na uwezo ukafanya biashara mpaka uwe na jina. Hata ufungue masaruni 300 kama una jina haviendi. Lakini Diamond akikukamata mkono sio kukupa hela. Huyu ni mtu wangu akakubusu, mwa nimekula siku moja huyu. Na yeye demo akatrend watu, huyu anafanya kazi gani, wanapekua kwenye mtandao. Kumbe watu wanataka kukufuatilia na umaskini umeaga. Hilo ndio linasababisha watu wengi wanawake hawapendi Diamond awe na Zuchu, kwa kuwa akiwa na Zuchu Diamond hata kubali kupiga nao picha, atawala kimya kimya. Kwaona wanawake wa Kitanzania hawataki Diamond awale kimya kimya.
Sasa baba Albert, hebu tuiweke sawa. Unadhani kweli Diamond na Zuchu wameoana kweli na pengine ndoa yao itadumu milele?
Unajua maana ya star? Star si waga na ushindani. Yaani Diamond tu akashikana na Shewalidi tu umekubali kuolewa. Hiyo sio ndoa, hiyo ni kingimacho. Hiyo yani star kwa kwanza ile barua tu ni shamla shamla. Diamond ndio star wake aoe ndoa kimya kimya. Nani kakwambia? Hiyo sio ndoa. Tutapokwenda mbele tutakuja kuambiwa kwamba bwana ilikuwa bahati mbaya, Diamond ndo anamuoa mwanamke anayemtaka sasa. Na Zuchu anaolewa na mwanaume anayemtaka sasa. Hawa watu wanasogezana maisha. Unajua unaweza ukawa na rafiki na mwanamke, bwana sisi tuwe marafiki hakuna kuoana, lakini na mzigo mnalana, lakini hampendani. Ndio Diamond na Zuchu. Wale wanakuza brand ya WCB. Yaani hata kulana wanakulana kweli. Lakini wale hawana malengo ya kuishi mume na mke. Ni sawa sana mwanamke katumwa aenda akampeleleze bilionia, ni jambazi sio jambazi. Anaenda anaolewa mwanamke, anazaa, anamchumu mpaka wajukuu. Mwisho huyo bilionia anakamatwa, anatiwa ndani, alafu mwanamke anamuonesha kitambulisho. Mimi nilikuwa askari lakini tayari kazaa naye. Ndio mfano wa Zuchu na Diamond Platnumz. Wale watu hata wapendani, wale wako kwenye biashara.
Sasa hapo Zuchu kweli talaka alipata au ilikuwaje? Mbona kimya yake mwenyewe kipindi kile aliomba nataka talaka zangu, talaka yangu. Sasa hivi tunaona post picha.
Lile neno talaka kashaingiza mabilionia. Kashajua Tanzania ni kichwa cha wendawazimu. Yaani Watanzania wakielimika, wakajitambua, mastaa watakuwa na maisha. Kwa kuwa ngoja nikwambie. Mfano wewe hapa ufanye interview unaongea vitu vya maana au trend. Natoa mfano wa kwenye mpira. Ushai kuona makocha wanakuwa mastaa kwa kuwa wanaongea vitu vya maana. Ila watu wanaopiga makelele, na kwa mie wanakuwa mastaa. Kwa hiyo Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu. Sasa sisi wenda wazimu tukielimika, mastaa watakuwa na hela. Kwa kuwa hata mastaa wakiwa wanakata viuno wakavua nguo, ndio hela inaingia. Sio kwa mimi, ndio maana watu wengi wa Marekani wanapenda kuja kutafutia huko nini maisha. Mfano tu wa Tanzania wanielewe. Unaona hii timu Mazembe Vita, na narudi kwenye mpira. So unaona kule wachezaji wanakuwa wana hela nyingi lakini hawana majina. South Africa hawa kina nani huyu aliyokuja sio shaelewa. Lakini akija kuchezea klabu ya Simba na Yanga anakuwa na jina haraka na anakuwa anatafuta jina. Kwa kuwa sisi huku ni kichwa cha wenda wazimu. Akifunga goli akakata viuno. Yani uenda wazimu ndio unawatoa mastaa mtu yoyote. Kwa hiyo Diamond na Zuchu washajua hawa Tanzania ni machizi wenda wazimu, hawajitambui, wanapenda upumbavu. Kwa hiyo upumbavu ndo tudili nao ili tupate maisha. Tukisoma wote tukaelimika, mastaa nakwambia mpaka waje wapate maisha itakuwa sio. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wanatafuta hela kwa kututumia sisi wajinga wa Tanzania wenda wazimu. Sisi ni vichwa vya wenda wazimu. Usituone wa Tanzania tunapendeza, tunapiga tai. Sisi bado hatuna elimu. Bado. Yaani unamwona Diamond Platnumz. Unajua kwa nini kawa star sana? Aliimba neno kamwambie, katoboa kidogo, kaimba nyimbo nyingi, lakini alivyokuja kuwa star baada ya kutengeneza waandishi wa habari, waambieni wa Tanzania mimi natembea na mamangu.
Kumbe uongo, kenda Ufaransa kamshika kalio makusudi. Kumbe uongo ile lanatullah, ndio wanavyopenda. Kama unataka kujua ukweli, angalia wanawake wanavyokuwa rafiki na mashoga. Kwa hiyo Tanzania tunapenda vitu vya uenda wazimu. Sasa Diamond na Zuchu ndio hivyo hivyo na dili navyo.
Sawa. Okay.